Watu wa jamii ya Isanzu pia waliwaonea Wahadzabe, wakati mwingine waliwachukua utumwani. Baadaye Wahadzabe wakajenga ukaribu na Wasukuma, ambapo Wasukuma waliweza kupitisha mifugo yao na misafara yao ya chumvi kwenye ardhi ya Wahadzabe, huku wakiwapatia Wahadzabe bidhaa za chuma ambazo walizitumia kama malighafi ya kutengeneza mishale. Hii pia iliwapatia Wasukuma fursa ya kuwinda wanyama kama tembo kwenye himaya ya Wahadzabe. Kimsingi, mitazamo ya makabila ya wafugaji na wakulima kwa Wahadzabe ilikuwa ni ya kuwabeza au kuwakoga zaidi. Waliwaona kuwa ni washamba, wakuja na wasio na lugha rasmi. Hatimaye tunarejea kambini. Njiani tumefanikiwa kuua nyoka aina ya chatu.
Hii hapa ni nyumba ya kiongozi wa jamii hii ya Wahadzabe. Ni nyumba maalum kwa ajili ya chifu peke yake. Ni sawa na nyumba zingine, lakini hii hapa kidogo imependelewa kwa sababu ni nyumba kubwa, ina nafasi ya kutosha, alafu imejengwa kwa kutumia magome ya mti wa mbuyu. Kwa hiyo hata mvua ikinyesha haiwezi kupenya ndani. Nyumba hii ni ya muda tu, muda mfupi, kati ya miezi 5 mpaka 6. Na wakati wanahama basi wanaiacha nyumba kama jinsi ilivyo. Na vile vile hii sehemu ni kubwa kwa sababu ni sehemu inatumika kama sehemu ya kuhifadhia nyama. Wakiua nyama kubwa, mnyama mkubwa, kwa hiyo hawawezi kula nyama hiyo kwa siku moja. Kwa hiyo wanaweza kuhifadhi kwa sababu ya kuendelea kula kwa siku zijazo kama akiba vile vile. Kwa hiyo chifu, kwa sababu ndio kiongozi, yeye ndio ana majukumu ya kugawanya ile nyama kwa watu wengineo wa jamii yake.
Nyumba ya chifu pamoja na ukubwa wake kama inavyoonekana, lakini kwa ndani imegawanywa kwenye sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sebule, ambayo pia hutumika kama ukumbi wa mikutano kwa ajili ya mashauri mbalimbali yanayohusu jamii yao na mustakabali wa maisha yao. Hivyo mashauri yote na hasa yanayowahusisha wazee hufanyika sebuleni kwa chifu.
Tetema yandu ame asanza tina kwatani kwa tabema ukuwa maukwa isi
Upande wa pili wa nyumba ya chifu ndio mahali pake pa kulala. Hiki ndicho chumba chake cha kulala kama kinavyoonekana. Hizi ngozi ndiyo kitanda chenyewe, bila shaka ni 6 kwa 6, pamoja na mashuka ya kujifunika. Hivi kinavyoonekana ndiyo kimekamilika, kikiwa na hadhi ya chumba cha chifu.
kwatani kwa tabema ukuwa maukwa isi
Pembeni kuzunguka nyumba ya chifu, hizi ndizo nyumba za wakazi waliobaki wa jamii hii. Hizi ndizo bangalo zao kama vile za Masaki au Oyster Bay kwa jijini Dar es Salaam. Ndani kuko wazi kama zinavyoonekana. Hivi ndivyo zimekamilika. Familia, baba, mama na watoto wote wanajichanganya humo. Habari ndio hiyo.
Kikawaida kabisa wenyewe wakitaka kuoa ni lazima wachumbiane kwanza. Kijana anatafuta mke, binti wanaongea kuhusu mambo ya uchumba, alafu wakishakubaliana wanakwenda kutambulishana. Wakishatambulishana, kijana ataambiwa na wazee kwamba wanahitaji mahari ya kiasi fulani kutokana na gharama za mwanamke walivyoamua wazee. Lakini mara nyingi huwa ni nyani wawili dume, nyani dume wawili na pofu mmoja, au inaweza kawa kudu mmoja au tandala, wanaitaga tandala mmoja. Kwa hiyo wanaenda kulipa kama mahari, haijalishi ni mzima au amekufa, lakini mara nyingi huwa analetwa akiwa mfu kwa sababu ni ya chakula cha nyumbani. Kwa hiyo nyani ndio chakula cha heshima sana kwa wao, ni mnyama ambaye wanampenda sana na mara nyingi wanatumia kumlipia mahari. Baada ya hapo, baada ya kufanya Mikakati ya mahari wameshalipa, kwa hiyo wanaweza kaamua waishi sehemu gani. Na mara nyingi kutokana na mila zao na desturi, mwanaume huwa ndio anahamia kwenye kaya ya binti. Sasa watachagua kama waendelee kuishi pale au waende wakaishi kwenye kijiji kingine ambao kuna ndugu zao kule. Kwa hiyo ndivyo wanavyoishi.
Kwatani kasi kwatabema ukuwa mau kwa isi yanate. Kwatani kasi kwatabema ukuwa mau kwa isi yanate. Habani zetu akwetema yandu hame asanza tina. Habani zetu akwetema yandu hame asanza tina. Kwatani kasi kwatabema ukuwa mau kwa isi yanate. Kwatani kasi kwatabema ukuwa mau kwa isi yanate. Kwatani kasi kwatabema ukuwa mau kwa isi yanate. Habani zetu akwetema yandu hame.